Kwa maana sisi kama huduma tunaheshimu serikali na tunaheshimu sheria. Ndio unaona sababu tulikuwa tumenyamaza kwa siku kama 3-4, kwa maana tunasubiri kile kinacho elezwa na serikali. Na jana wakatamuka ya kwamba mkutano uendelee, na sisi tukasema shukurani kwa Mungu. Na sasa hivi tuko hapa kuambia wasikilizaji wetu ya kwamba mambo imenyoka vizuri sana sana.
Kwa hiyo mambo mawili kutoka kwako, mkutano upo kama kawaida, ratiba zitaendelea jinsi inavyotakiwa asubuhi na mchana.
Yes.
Lakini swala la zawadi bado halitaanza kufanyiwa kazi leo mpaka pale serikali itakapotoa tamko lingine.
Kabisa.
Asante Dr. Samuel Mwesigwa. Na sasa tumsikilize mwinjilisti mchungaji Imani Guzuye bila shaka. Nitakuwa nimepata, sijakosea jina.
Uko sahihi.
Okay, karibu sana. Unawaambia nini watumishi wa Mungu wa Kristo na Watanzania wanaokusikiliza kupitia CGFM kuelekea mkutano huu mchana wa leo?
Asante sana ndugu mtangazaji, wenzangu wameshaeleza mengi hasa ya shukurani, singependa sana kurudi huko, lakini napenda niwahakikishie tu wote wanaotusikiliza waje kwenye mkutano. Kama wenzangu walivyoeleza, ukiona jambo la kimungu lina changamoto nyingi, ujue kuna baraka nyingi mbele yake. Nataka niwaalike wenye wagonjwa, wenye shida mbalimbali, wenye matatizo, hebu waleteni kwenye mkutano huu. Yesu anaenda kutenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Nataka kuhakikishia kuna viwete watatembea kwenye mikutano hii, kuna vipofu wataona kwenye mikutano hii. Kwa hiyo napenda niwaalike wote wanaosikiliza, kama bado uko mbali, uko wilayani, basi tuna mikutano midogo itafanyika wilayani huko, lakini wale ambao wako karibu wanaweza kuja kwenye viwanja vya shule ya msingi Kanyenye. Niwaalike, karibuni sana kuanzia saa 8:30 pale kwenye viwanja vya shule ya msingi Kanyenye. Waje, mkutano upo na maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaalike waje, hakuna kilichobadilika. Asante sana.
Umeuliza swali la ushoga kama kanisa
Ndio. Na msimamo gani?
ina msimamo. Sasa sisi kama kanisa hatuwezi tukazungumza kwa jambo ambayo hatufahamu na hatujui. Na sisi tunasikia kuna ushoga na wapo wanafanya mambo zao. Sisi hatuwezi tukazungumza kwa jambo ambayo hatuna maarifa. Na ilikuwa ni jambo la lilishtua sana tuliposikia kwamba tumewekwa kwa kiwango hicho cha watu ambayo wanafanya vitu kama hivyo vya ushoga. Yani ni jambo ambaye hatujaisikia tangu tuingie hapa kwa hii nchi. Vile mkubwa alisema ya kwamba kabla sehemu zingine hawakutugundua na tumegunduliwa hapa, na sisi tulifurahi kwa maana unajua hauwezi kujijua sehemu zote, na lakini bado tunasubiri utafiti na itatusaidia sisi kujua ya kwamba hii huduma tunayofanya miaka yote imekuwa ya aina hiyo. Lakini sisi tunachojua ya kwamba injili tunayohubiri ni injili ambayo iko sahihi na hakuna utafiti. Hii nataka niwahakikishe wasikizaji, hakuna utafiti utasema ya kwamba utaleta evidence,
Ushahidi.
ushahidi ya kwamba sisi ni washoga. Hiyo nataka niwahakikishe wasikizaji, lakini ni tuko mikononi ya serikali, endelee na kazi.
Na injili bila shaka inazuia jambo hilo.
Yani kazi yoyote ina changamoto, na sisi hatujakasirika, hatujavunjika moyo, kwa maana ni sehemu ya kazi. Kazi yote ina changamoto, na tumetembea nchi mbalimbali. Kuna changamoto zingine tunakuta isipokuwa hii. Hii nyingine sasa imeongezeka. Kuna zingine tunazopata. So ni sehemu ya kazi, kazi yoyote. Wacha nikutie moyo msikizaji, kazi yoyote, hata kama unapepeta mahindi, hata kama unauza kule sokoni, unauza nyanya na vitunguu, kuna changamoto. Na hizo changamoto zinaondolewa na kuwa na imani katika Kristo.
katika Mungu. Mungu ndiye anayetuwezesha. So nataka kuwashukuru sana wale ambaye wamesimama na sisi. Mimi nilikuwa nazunguka huu mtaa, watu wanatuombea, watu wanasema Mungu atusaidie. So kwa hivyo naona muda wetu umeenda kabisa.
Umeenda kweli. Shukran sana. Brother Samuel, umalizie kwa kuwaita vijana, hasa kundi hili ambalo ni kundi ambalo hata Biblia inasema mtumikie Mwenyezi Mungu wakati bado kijana.
Na
Kwa dakika moja tafadhali.
asante. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida, maanake ukiingia kumtumikia Mungu kuna mambo ambayo utajifunza na mambo mengine utayaacha kabisa. Kwa hiyo mimi niwaalike vijana wenzangu wa Tabora Manispaa pamoja na wilaya zote kwamba mkutano huu ni wa kwetu, wala si wa mtu mwingine. Mkutano huu ni wa kwetu vijana, vijana hasa. Na kutokana na hili lilotamkwa ambalo lilitaka kuleta sintofahamu, hili sana linatuhusu sisi vijana. Tuje kwenye mkutano kwa wingi ili tusikie nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yetu.
Shukran sana. Ni waratibu na viongozi wanaosimamia huduma inayokwenda kutolewa leo ya mkutano mkubwa wa Injili unaoendeshwa na huduma ya A Light to the Nation kwa kushirikiana na makanisa ya Kipentekoste hapa mkoani Tabora. Kama ulivyoambiwa ni kuanzia saa 8 mchana, lakini kuna makongamano yanaendelea asubuhi kila siku, si ndio?
Ya kuanzia kesho
Kuanzia kesho. Ni wapi yanafanyikia?
yatafanyikia pale FPCT Yerusalemu Furaha kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6.
Kuanzia saa 2, na yanahusu watu wote au vijana tu?
Watu wote.
Watu wote.
Na
Mungu awabariki na muwe na mikutano mema mpaka wakati mwingine.
asante.
Asanteni sana.